Zangu nimewaita hapa kwa ajili ya kujifunza. Kikao hichi ni very VIP, sensitive.
Yes.
Kikao muhimu sana. Unajua wote tumekaa hapa ni wanaume.
Kabisa.
Ukiondoa ule ukubwa, mimi na mandevu kushinda nyinyi wote hapa. Lakini sisi wote ni wanaume, tunatakiwa tujadili kama wanaume.
Hiyo.
Unajua kupitia dini yetu mtoto wa kiume anatakiwa awe na wanawake
Nne.
wanne.
Kweli.
Awe na mwembamba, awe na mnene, awe na mweupe, awe na mweusi. Katika hivyo nilivyoongea kuna nakshi. Kuna macho mazuri, kuna sura nzuri, kuna ile tashtiti mashallah.
Naelewa hiyo.
Tetemente.
No.
Kuna sema mwanamke tabia. Ukibishana na mwanamke lazima uangalie kuna tabia ipo. Ile mashallah uwe nayo tetemente. Ili watu usihangaike hangaike.
Kabisa. Mimi ndo imefika kipindi sasa hivi nimeamua kuoa mke wa pili.
Sasa
Tabia lazima uangalie na tabia
Anaangalia tabia yake.
tabia.
ipo.
Sawa sawa.
Kwa lazima uwe na mwanamke mwenye tabia nzuri. Wanawake wana tabia tofauti tofauti. Kwa hilo nalo ni jambo la kujifunza. Ndio maana leo nimewaita hapa kwa sababu ya mwenzetu Abubakar. Na amefanikiwa kuoa mwanamke wa pili. Amefanya jambo jema sana. Kwa kupitia hili unatakiwa mpwa wangu ujifunze.
Asante. Ndio.
Niko na ndugu yangu. Hili ni somo leo. Huyu ameoa mwanamke wa kwanza.
Na kubwa lina videvu.
Mwanamke alikuwa na kazi nyingi, lakini ikabidi tena aoe mwanamke wa pili kwa ajili ya kusaidia kazi za ndani.
Kabisa.
Mwanamke akiwa mmoja peke yake ndani, kazi wakati mwingine zinakuwa nyingi. Unajua kofia mwanangu ile kubwa si nimeifua.
Da.
Kwa hiyo sasa najaribu kucover list.
Kabisa.
Kiweka kwenye kichogo kwa nyuma.
Hapo sasa.
Nikiweka huku sana kwa kama sheubwabwa. Sasa mimi ni muhimu sana, ndio maana muda wote unaona natembea na vitu.
Ndio maana sasa.
Mwanamke anapokuwa yuko peke yake ndani, kazi zinamzidi.
Kabisa kabisa kabisa.
Ushaelewa? Kwa amemuongeza wa pili kwa sababu anatakiwa huyu mwingine anafua, huyu mwingine anapika.
Anapika
Ukimwongeza wa tatu, huyu mwingine upo naye ndani. Ukimwongeza wa nne, anaenda sokoni. Kwa hiyo sasa nataka niulize, wewe mpwa utaoa lini?
Wadakta. Hapo kabisa.
Ah, bwana mjomba kwanza, yani kipindi unaongea hapa
Wewe kuku, acha kelele, nitakuchinja muda sio mrefu, sikukuu inakaribia.
mwezi huu. Niseme tu kwamba nimekuelewa tangu mwanzo. Tangu unaanza kuzungumza mimi nimekuelewa kwa sababu nimekusikiliza kwa makini. Lakini anko, mimi unavyoniona hapa, mimi kupika najua, kuosha vyombo mimi nafahamu, kufagia msiniambie na kutandika mikote mimi mwenyewe nafanya. Mimi siwezi kuona umuhimu wa kuoa kichi kipindi. Kwa hiyo mimi hapa swala la kuoa kwa kweli bado nipo kwanza.
Astaghfirullah.
Saka fulani. Umeona balaa hilo?
Hilo ndo neno langu.
Ndugu zangu, unajua jambo la kuoa ni jambo la pili katika sherehe. Kuna kuzaliwa, kuna kuoa, pia kuna kufa.
Ndio. Tufanye sababu leo tumekuja kwa mjomba wake. Wewe mjomba wake, unajua ni mama yake.
Mama.
Wewe mama yake. Tukasema kwa sababu umekuja kwa mama yake leo, utatuwekea uwazi wa huyu bwana ana matatizo gani?
Kweli nitawawekewa uwazi. Yaani wewe kweli wewe ni mkuu ndugu yangu. Unaongea vitu vya msingi sana. Yaani unaongea vitu ambavyo vinastahiki.
Kwa hiyo mimi jamani, niwaambieni tu ukweli. Mimi kuoa mke wa pili sio kama eti kwamba nimefanya ujinga. Nilifikiria na vile vile nikafuata sana mafundisho yako bwana Blaza. Na mara ya mwisho juzi tulikuwa kwa nani pale kwenye draft pale.
Kwa Sheikh Rashidi pale.
Nikaonana naye huyu bwana nikamwambia, kasupport tu vizuri. Lakini mwisho wa siku badala ya kusupport, badala ya kusikua kutoa mdudu, badala ya kusupport huyu bwana kaje tu kala tu bobo bobo wetu basi. Yeye ukimwambia swala kuoa umemshamharibia mood yote.
Unajua na mimi pia bwana mkubwa nililitilia sana mashaka hili kwamba kwa ajili gani huyu hataki kuoa au mtoto sio riziki.
Huyo sio riziki kweli. Huyo jina lake mwenyewe anajiita Mnyamwezi. Mnya.
Mwezi.
Mnya.
Mwezi.
Mwezi.
Mmeniandama leo.
Si ndo mwezi?
Mkubwa, hili swala lipo katika vitabu, swala la kuoa.
Kwani vitabu si umeshasema lipo kwenye vitabu? Mimi niko kwenye kitabu, mimi si niko kwenye kikao. Mimi hapa nikiamua naamua mimi. Na mjomba, mimi nikitaka kuoa wewe si damu yangu wewe. Mimi nikitaka kuoa mimi nitakufuata, nitakujulisha mjomba, sasa hivi nimefikiria kuoa. Ila kwa sasa sijafikiria. Kitabu gani tena?
Mjomba, unavyoniambia hivyo, unajua kuna msanii mmoja kuna nyuma hapa sijui mchele mchele. Sijui nani huyu ana kifua kikubwa hivi kama makalio ya mbuzi sijui. Unatutia mashaka na zile safari zako za Mombasa zile.
Mimi naona hichi kikao hakinihusu. Naomba mimi niwaache muendelee.
Mimi naona mtoto sio riziki kwa kweli huyu.
Umeona dharau zake hizo zile?
Hichi kikao mimi hakinihusu.
Sasa wewe mwacheni aende kwa sababu hichi kikao kinahusu wanaume. Sasa kama yeye ameondoka basi kuna dosari.
Dosa lilipo.
Unajua kuna homoni, Harmonize na mayonnaise. Sasa yule mayonnaise
Ana mayonnaise. Sio molako.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Kwa kweli Mungu anasaidia.
Wapi tena saizi?
Eh?
Maana kila siku tunapishana. Wewe unaingia usiku, unatoka usiku, unaingia usiku, unatoka usiku. Nina shida ya mazungumzo na wewe sikupati. Sasa leo afadhali nimekuona hapa hapa, tuongee.
Wewe mama unaniambia wapi wewe kila siku mimi nashindaga hapo? Unajua kabisa mimi nikitoka asubuhi naenda kwenye mitikasi, kwenye mishemishe, kwenye mitikasi. Sasa unaniuliza wapi wapi mama wewe? Wewe hujui kila siku mimi naendaga wapi?
Sawa, lakini na mazungumzo na wewe kila siku sikuoni. Afadhali leo nimekuona niongee hapa hapa.
Jioni, jioni.
Mnyamwezi nisikilize. Nataka niongee na wewe sasa hivi. Jioni wewe nakuona wapi mimi ukirudi unanikuta nimelala. Nisikilize. Sipendi wa ujeuri wako. Kila siku unakuwa unafanya ujeuri tu, nini tena?
Ah, bimkua mimi nachelewa bwana. Sasa wewe
Nimekwambia nisikilize kama mamako, wewe mtoto. Nakuuliza swali. Hivi vijana wote walika lako washaoa. Wewe unangoja nini kuoa makamu wewe mwanamume mzima kama wewe kuoa hutaki? Kila siku naongea neno moja, una maana ipi? Una tahaya.
yaani muda wote kumbe yani point yako yaani mama wewe unanichelewesha mimi. Kwa hiyo wewe umeniita hapa ili kusudi mimi niulize habari ya kuoa. Hivi mama, wewe hauoni kila siku wenye ndoa zao tu saizi wanapata shida. Wana wanateseka huko. Juzi mke wa John kafumaniwa. Samuel kachukua mke wake. Watu wenye ndoa zao tu sasa wanapata shida na wanalalamika. Kwa hiyo wewe unataka unichukue mimi tena naanza kunengeneka na ndoa. Mimi ndoa mimi maskini na Mungu. Aka sizitaki.
Yaani huoni hata aibu.
Aibu ya nini? Unaona nianchama na mimi wewe? Mimi shida sitaki kweli.
Wewe utafuti ndoa zilizokuwa njema, unatafuta zilizoharibika ndio utafutie sababu. Mbona zilizo njema? Mzee Kibwengo katimiza miaka 50 juzi. Mzee Abubakar katimiza miaka 20 ya ndoa juzi. Mbona hizo zitolei mfano, unatolea zilizoharibika?
Aha, ushasema Mzee Kibwengo. Unajua Mzee Kibwengo hajawa kipindi hichi. Mzee Kibwengo kawa kipindi kile. Kipindi kile enzi hizo, yaani watu wana maadili mazuri. Mama, siku hizi wanawake tape ambazo waliopata bahati enzi hizo kina Mzee Kibwengo hapo tena. Saa hizi kuna yaani saa hizi kuna makalandamu. Mimi siowi.
Sasa nakwambia hivi, nikuone na machangudoa wako hapo, ukanyage nao utanijua mimi nani.
Ah.
Nitakuaibisha mbele ya machangudoa wako.
Huo uonevu huo mama. Yaani wewe unatafuta tu sababu kusudi tu utafuta tu njia ya kuzuia tu mambo mengine. Wewe uonevu. Mimi bwana kuoa mimi kwa kweli bado.
Nikuone, nisikuone. Nikuone na machangudoa na kudhalilisha hapa hapa mbele ya wanawake, utanijua mimi nani.
Ah.
Nataka uoe, nimekwambia.
Mimi bado nipo kwanza.
Nimekwambia nataka uoe, ujinga sitaki. Au machangudoa wako nawaleta hapa, nitakuaibisha mbele yao, nimekwambia.
Zako mama we kila siku makelele. Mimi nikirudi makelele. Asubuhi makelele, jioni makelele. Mama wewe umbweje? Nini?
Siachi kelele mpaka uoe. We mjinga nini?
Wewe
Nakwambia mpaka uoe mwaka huu.
mwanamke wako yuko wapi? Hivi wafikiri mama kipindi cha kina Kibwengo ndio kipindi hichi? Mambo gani huyo mama?
Sijirekebisha kwanza wewe mwenyewe mwanamke wako anakuja, si atakuja mwenye tabia kama zako za kijinga hizi.
Uonevu. Ah, tagusana umo juu kwa juu kwa
Sasa ndo nakwambia wewe leta uchangudoa wako nitakukomesha hapa na kuaibisha. Je, ulimkuba mshenzi, tutaonana nimekwambia. Na nitakudhalilisha wewe na machangudoa wako.
Sitaki kuoa sasa hivi.
Astaghfirullah. Watoto. Unazaa unafikiri umepata, kumbe wa mtoto mwenda azimu mwewe. Mwenyezi Mungu, ni kwa nini ulinipatia mtoto kama huyu mimi?